Nitapata baadaye.
Ila huyu dada naye
Kila siku kushona kwa fundi kama mpambaji wa shuli.
yani, ila anatusaidia angalau tunasafisha safisha macho. Sasa fundi, huyu dada nguo yake usiishone haraka haraka, yani icheleweshe cheleweshe, angalau aje hapa mara mbili mara tatu.
Na nilivyofundi kuchelewesha.
Na kujua wewe si ndio bingwa wetu hapa. Dada karibu, nguo yako hii hapa. Unaionaje?
Ulipopita wewe umeshona.
Iangalie vizuri pale walipokuwa wamechana pamekaaje?
Walipochana umeshona.
Namna hiyo. Kiongozi karibu. We ujue kiongozi muda wote anasubiri zile nguo za harusi na we umekaa kimya tu. Mpe maelekezo bwana.
Uwe subiri shela tai tai tai.
Si zipo tayari, we mpe. Hizo hapo kiongozi, maanake hapo kilichobaki sasa ni kulipia tu.
Wenipe discount.
Hapo discount hapana hapo. Yaani kama tulikubaliana 2000 ni 2000. Kwa sababu bwana sisi bwana tunashona. Na kama unavyoona cherehani zetu hizi ni za umeme, kwa hiyo tunashona kwa kutumia kompyuta. Na kushona tunajua, au nakosea Msodoki?
Mjuu kushona wa shamba kongea mchoki na.
We naye sasa tusiongee ofisini kwetu. We mbona mpaka sasa hivi hujakamilisha nguo za yule dogo? Mpaka sasa hujafanya kazi.
Sasa ndo nimeanza kuifanya kazi kweli kweli.
Fanya kazi bwana, sio tu kusema wenzio. Dogo, uniform zako zilikuwaje?
Uniform zangu zilikuwa kuku.
Anakupa sasa hivi, usijali, sawa? Ila hii kazi yetu hii jamani, tuombe sana Mungu.
Ewe Mungu Baba, nipe kazi zenye maslahi.
Kwa kweli. Au wewe Harmonize unaionaje hii kazi yetu?
Ingawa bado mambo magumu, ila sijachoka, napambana.
Sasa tutapambana mpaka lini?
We pambana upate salari.
Au sikute wewe mwenzetu unafanya kazi kwa raha, yani kikazi tu kidogo cha kushona vikazi rahisi unapata 1000.
Ninafanya kazi kwa shida.
Basi inabidi tutafute namna bwana. Yaani hasa sisi ambao hatujasoma. Au Ibra unaonaje?
Natapatapa elimu sina, mie kusoma sijasoma.
Kama mimi tu. Afu Rayvanny usikute sisi hapa tunalalamika, kumbe mwenzetu huko vizuri.
Mfukoni hali mbaya.
Tutafuteni kazi jamani. Yaani hii hatutatoboa, mimi nawaambia. Yaani hapa hamna kazi hapa. Dada karibu.
Asante. Nimeleta kitambaa kwa ajili ya gauni, yaani unipime.
Ndio. Sawa sawa. Naomba nani? Naomba tepu. Ah, kumbe ninayo hapa. Sasa hapa kwanza kuna ile gauni inakuwa ya kuchanua, kuna gauni inakuwa ile kama samaki. Yaani fashion zipo nyingi.
Hakuna fasheni na kupita.
Inanipitaje sasa na mimi ndio fundi? Dada naomba nikupime. Geuka kidogo hivi. Fundi sijui unaona?
Zigo zigo matata.
Yaani nishachanganyikiwa hapa.
Kama mchina.
Unachelewa jamani, mpime basi, mbona tunaongea sana?
Jamani fundi, mimi nampima huyu jamani. Mimi nampima.
Basi nipime, nachelewa.
Fundi mpe maelekezo basi.
Jiachie wala usibane tumbo.
Si hivi jamani. Ushanipima?
Tayari.
Kwa hiyo saa ngapi nifuate?
Kama dakika 10 tu.
Shingapi? Shingapi unanidai?
Hii kama ofisi tutalifix tu. Hai.
Okay, haya, saa ngapi kwa nifuate?
Dakika 10 tu.
Okay, bye.
Jamani.
Chezea mshahara dogo, sichezee kazi.
Ah, we kwa staili yani niache kuenjoy kazi yangu. Kwanza hii kazi siachi. Yani acha tu nife maskini. Mafundi hivi mmeona lakini
Nyuma mkia pweza wa pweza.
sasa tunaachaje hii kazi hapa? Wewe mtoto yani yuko. We. Dada gauni yako tayari? Bado sasa si arudi tu ili tumuoneone.